21 la Utamaduni Kaunti ya Lamu yanaendelea kwa kasi. Tamasha hilo hulenga kuonyesha urithi na utajiri wa utamaduni wa Lamu na kwa muda mrefu umekuwa kivutio kikubwa cha watalii kimataifa na humu nchini. Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amesema tamasha litafanyika kuanzia Novemba tarehe 30 hadi tarehe 2 mwezi wa Disemba na wanatarajiwa kuwa na mafanikio makubwa. Aidha, ameongeza kuwa mwaka huu kutakuwa na shughuli za ziada kama mpira wa miguu wa ufukweni na mashindano ya triathlon.
Lamu Cultural Festival is slated for the 30th of November, 1st and 2nd December 2023. And since I got re-elected, we held our first culture last year, and I believe it was very successful. We are hoping this year it will even be better than last year. In fact, we are looking at additional activities, and one of the main activities we want to include is beach football, because the Lamu youths, about 2-3 of them are in the Kenya team for beach football.
Kwa majina kamili naitwa Aisha Abdalla Miraj, mimi ni waziri wa utalii, utamaduni, biashara na uwekezaji. Nimesimama hapa zaidi kuzungumzia kuhusu utalii. Kuanzia nikuwa katika cheo hiki nimejaribu kukuza ule msemo unaosema Lamu is an island of festival. Katika mwaka huu nimekuja na festival karibu 8, ambapo February tulifanya Shela Hat Festival na ilimiminika wageni kila upande. Baada ya hapo tukafanya seafood cuisine, manake tunajulikana pwani, sisi Lamu ni watu wa pwani na pwani ni samaki. Kwa hivyo tukachoma masamaki, makamba, malobster, supu zake kila aina, hata tuliweza kuonekana katika televisheni mbalimbali. Baada ya hapo tukawa na Eid Festival. Tunaona kuwa Lamu ni mji mdogo na watu hawana mahali pa kwenda. Kwa hivyo sisi kama Lamu Culture, Lamu County tukawa na nafasi ya wale watoto mahali pa kucheza, mahali pa kula na pengine matumbuizo mbalimbali. Kuna sherehe mbili zinazokuja Oktoba, ambapo ni sherehe ya Yoga Festival.